Mwezi ikiwaka juu kama taa ya maafa. Mbwa wa kijiji walikuwa wakibweka hovyo, kana kwamba walihisi hatari isiyoonekana. Kule pembezoni mwa kijiji kulikuwa na makaburi ya zamani yaliyosahaulika. Watu wachache walithubutu kupita eneo hilo usiku. Lakini usiku huo ardhi ilianza kutikisika taratibu. Kaburi moja lililo na jiwe la thamani juu yake likaanza kutetemeka. Udongo ukapasuka, upepo mkali ukavuma kana kwamba roho zilikuwa zikilia. Ghafla, kifuniko cha jeneza la kifahari kikajitokeza juu ya ardhi. Kijana mdogo aitwaye Juma aliyekuwa akirudi nyumbani kutoka sherehe ya kijijini, akasimama kwa mshangao. Macho yake yalishuhudia kile ambacho hakukitegemea. Jeneza lililojaa pesa na dhahabu lilikuwa linajitokeza pole pole kutoka kaburini. Kwa hofu na mshangao, Juma akajificha nyuma ya mti mkubwa. Kabla hajapumua vizuri, kifuniko cha jeneza kilifunguka kwa sauti nzito ya kutisha. Moshi mweusi ukatoka na mara akatokea Mzee Rashid aliyefariki miaka mingi iliyopita. Sasa alifufuka, macho yake yakimetameta mekundu na sauti yake ikawa nzito kana kwamba inatoka ardhini. "Nimerudi. Mali yangu haiwezi kuchukuliwa na yeyote, na yeyote atakayejaribu atajiunga nami milele." Juma akatetemeka kwa hofu, miguu yake ikikataa kutembea. Akaona wazi kabisa kifungu cha noti mpya mikononi mwa mzee huyo zikidondoka taratibu juu ya ardhi yenye unyevunyevu. Hapo ndipo Juma alijua usiku ule ulikuwa mwanzo wa jambo kubwa na la kutisha litakaloitikisa dunia nzima ya kijiji chao. Itaendelea. Episode 2, Siri za Kijiji.